Kidonda ni halali yake. Sasa ukija tayari kupata wewe ukimwi, unakwenda kupima hospitali, uielewi afya, daktari anaanza kukupa ushauri na saa. Unajua hata Ulaya watu wanakaa miaka 20 ni jambo la kawaida. Sasa unalinganishiwa Ulaya, wenzako wanakula milo mitano, wewe huku unapiga pasi ndefu, ukipata miogo michelema asubuhi, goli pasi mpaka jioni, ugali wa tabu tabu ama mchele wa tabu. Wewe utakaa miaka 20 wewe? Unaona kabisa hapa tayari mimi danger. Unakula X, yani X unasubiri bomoa bomoa ya nani? Ya Israeli. Ukiwa na afya, hebu itunze sana neema ya afya. Fa amma bi ni'mati rabbika, neema ya afya hebu itendee haki. Neema ya afya. Unakanywa ukimwi upo, unakanywa magonjwa ya zinaa yapo, we huelewi, na unawaambia watu maneno ya kiuniuni, usipokufa kwa ukimwi utakufa kwa ajali ya bodaboda. Unataka kuhalalisha ujinga uishi nao kwenye maisha. Inna lillahi. Aya, anayejua thamani ya viungo ni mlemavu. Ukiwa umetimilika viungo hujui thamani ya viungo. Naam, ni kiziwi anajua thamani ya masikio, lakini mwenye masikio hajui thamani ya nini? Ya masikio. Kiziwi anatamani aisikie Qur'ani inavyosomwa. Kiziwi anatamani aweze kuamiliana, achanganyike na watu wengine wanapofanya maongezi, naye ajue kinachoendelea. Lakini bahati mbaya, kiziwi ulimwengu umemtenga, hawezi kushiriki maongezi. Starehe namba moja duniani kwa mwanamume ni kuisikia sauti tamu ya mkewe inayombembeleza, mpenzi na kupenda, usije.